Kwa majina yangu naitwa Joyce Kiria, ni mwanaharakati wa haki za wanawake. Nafanya kazi na shirika la haki za wanawake kwa kifupi HAWA, lakini nimefahamika zaidi kupitia jukwaa la Wanawake Live ambalo kwa zaidi ya miaka 10 nimekuwa nikifanya hizo harakati za utetezi wa haki za wanawake na maendeleo ya wanawake. Leo niko hapa kaskazini, kanda ya kaskazini, kwa ajili ya kuweza kuzungumza na wanawake hasa wa kaskazini, lakini najua kupitia nyinyi waandishi wa habari hata wanawake wa Tanzania nzima wataweza kupata ujumbe huu. Inaeleweka kwamba wanawake wa kanda ya kaskazini na wana kaskazini kwa ujumla ni watu ambao tunapenda sana mabadiliko, tunapenda maendeleo na tumekuwa katika harakati kwa muda mrefu za kudai mabadiliko. Na kwa ajili hiyo nilitaka niwaambie kwa zaidi ya miaka 10 ambayo nimefanya hizi harakati za utetezi wa haki za wanawake, nimeona mabadiliko makubwa sana ambayo yamefanyika ndani ya muda mfupi sana wa miaka 5 ya uongozi wa Rais John Pombe Magufuli. Tunafahamu katika huduma mbalimbali kwa kweli zilikuwa zimezorota kwa kiasi kikubwa. Labda nitoe mfano mdogo sana kwa sababu ya muda. Tukiangalia kwenye afya, swala la afya limekuwa na changamoto kubwa. Wakina mama wengi tulikuwa tunajifungulia barabarani, tulikuwa mahospitalini madawa hakuna, tulikuwa ni wahanga kwenye sekta nzima ya afya na vifo vya mama na mtoto vilikuwa ni vingi. Lakini pia tukiangalia kwenye eneo la maji, unapozungumzia maji ni mama, ni mwanamke, tunatembea umbali mrefu kutafuta maji. Kanda hii pia ya kaskazini ilikuwa ina tatizo kubwa sana la maji. Lakini kwa mifano hiyo miwili ukiangalia kazi iliyofanywa na serikali ya awamu ya 5 chini ya kiongozi mahiri, shupavu, mpambanaji, mchapakazi Rais John Pombe Magufuli, utaona kwenye hizo sekta mbili tu ni ambazo zinamgusa mwanamke moja kwa moja. Kuna miradi mikubwa sana ya maji ambayo imetekelezwa kanda ya kaskazini. Kwenye sekta ya afya uwekezaji ni mkubwa sana uliofanyika. Kitu ambacho sasa kimeweza kumpunguzia mwanamke mzigo mkubwa sana. Kwa kama tulikuwa tunadai mabadiliko, nilichotaka kusema mambo mengi ambayo tulikuwa tunayadai kwa asilimia zaidi ya 99.9 ndani ya muda mfupi wa miaka 5 tumeweza kupata yale mabadiliko. Maana yake ni nini? Maana yake tunapaswa kumuunga mkono Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli. Sisi kama wapenda maendeleo tunasifika, watu wa kaskazini tunapenda maendeleo, tunapenda mabadiliko. Vitu vikiwa vinaenda ndivyo sivyo, sisi huwa ni watu ambao tunakuwaga wa kwanza kudai. Sasa kama ni hivyo, Mheshimiwa Rais Magufuli ameweza kuleta yale mabadiliko tuliyoyataka. Kwa hiyo nini tunatakiwa kufanya? Ni kumuunga mkono kwa asilimia zote. Lazima sisi kama wakina mama, hasa wapambanaji wa kanda ya kaskazini, tunapambana sana kwenye biashara, tunasifika. Ukienda Kariakoo kule utatukuta tumejaa. Ukienda kwenye ujasiriamali wa kila aina utatukuta. Ni wakati sasa tunatakiwa tumuunge mkono rais, na sio tu kumuunga mkono kwa kwenda kupiga kura kwa wingi, lakini pia kushiriki. Utakumbuka wakati rais yuko kwenye halmashauri kuu, lakini pia wakati anafunga bunge, amesifia sana utendaji wa wanawake katika kipindi chake cha miaka hii 5, kuanzia Mama Samia Suluhu akaja kuwasifia marais, mawaziri Dada UMMY Mwalimu, mawaziri aliyowapa dhamana sekta ya elimu Mama Ndalichako, kwenye kazi kule Mama Jenista, pale bungeni Tulia Ackson alisimama kidete kuhakikisha kwamba watu wanaenda kwa kanuni, hakuna mambo ya kupiga piga tu kelele. Na kweli bunge likawa na adabu, likawa na heshima yake, nchi imerudi kwenye nidhamu yake. Wanawake wameonyesha mchango mkubwa sana. Kwa ajili hiyo, nataka pia nitumie fursa hii kuwaambia wanawake, Rais amempongeza sana sana makamu wake mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na watendaji wanawake waliokuwepo kwenye miaka yake hii 5. Hata katika utumbuaji tumeshuhudia waliotumbuliwa wengi ni wakina baba. Wanawake tumesimama japo kwa uchache wetu, lakini tumeweza kumsaidia rais. Message anayoituma ni nini? Na ndio maana niko hapa, ni kuhamasisha wanawake hasa wa kanda hii, lakini na wanawake kwa Tanzania nzima, tujitokeze kwa wingi. Uwezo tunao wa kuchapa kazi, wa kuijenga Tanzania. Nimekuwa mhamasishaji sana Kuhamasisha wanawake kupambania maisha, kupigana na maisha, kufanya kazi kwa bidii, kuchangia uchumi wa familia. Ni wakati sasa ninaona ninalo jukumu la kuhamasisha wanawake wenzangu, twende tukaijenge nchi pamoja, tukamsaidie Mheshimiwa Rais asipate tena tabu ya kutengua na kuteua, kutengua na kuteua. Atakapopata wanawake wengi katika hivi viti, hata yeye ataweza kufanya mambo mengine makubwa zaidi. Na nchi yetu ambayo imeingia kwenye uchumi wa kati kwa sasa itaweza kwenda kwenye uchumi wa juu zaidi. Hiyo maana yake nini? Hata mataifa yataona yametuamini sasa, yanaweza kuja kuwekeza Tanzania kwa sababu nchi tayari imeshaingia kwenye uchumi wa kati. Hata ninazungumzia kanda ya kaskazini, ukuta ule wa pale Mererani umesaidia. Tunaona leo tuna bilionea ambaye pengine katika kipindi kilichopita mawe yalikuwa yanapatikana lakini yalikuwa hayaonekani. Lakini ni kwa namna gani rais huyu wale wanyonge wanapata haki zao? Kwa hiyo ni wakati, ndugu zanguni, wenzangu wa kanda hii ya kaskazini, tusimwangushe Mheshimiwa Rais, tujitokeze kwanza wanawake kwa wingi kugombea, lakini ni waombe wakina baba. Rais Magufuli amesema wanapogombea wakina mama ni rahisi kufanya nini? Kushinda. Yaani baba na mama wakisimama mwanamke anashinda. Sasa mimi najua ndugu zangu huku kidogo kuna kamfumo dume. Hebu jitahidini na nyie kuonyesha imani yenu kwa kina mama kama ambavyo rais wetu ameonyesha. Ametuamini, amepongeza kazi kubwa iliyofanywa, mafanikio makubwa tulionayo. Anasema wanawake wamekuwa na mchango mkubwa ndani yake. Kwa nini watu wa kanda ya kaskazini sasa msituamini sisi kama wanawake, mkatuchagua tukaenda kumsaidia Mheshimiwa Rais katika kuleta maendeleo makubwa zaidi kwenye nchi yetu?
Badili tabia, endelea kujikinga ili kukabiliana na athari za korona. Jenga mazoea ya kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni, kujikinga na magonjwa ya mlipuko kama korona. Yeah. Usimamizi wa sheria na mazingira, kulinda uchumi na ustawi wa jamii, tujenge taifa. Ni wajibu wetu sote kujidhatiti kuhimili majanga kama ya korona na mabadiliko ya tabia ya nchi kama mafuriko. Ujumbe huu umeletwa kwako kwa ushirikiano wa Umoja wa Ulaya na Forum CC.